Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada yetu ya Anza Siku na Bwana inayokujia kila siku asubuhi na mimi Pastor Myamba, na leo ni siku yetu ya pili ya mfungo mkubwa sana wa siku tatu wa kutembea na mbaraka wa Bwana ama kutembea kwenye baraka za Bwana. Na leo ni siku yetu ya pili na tunaenda kusimamia katika kile kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 4, tutasoma ule mstari wa 10. Maandiko yanasema, huyo Yabesi akamlingana Mungu wa Israeli akisema, lau kwamba ungenibarikia kweli kweli na kunizidisha hozi yangu, na mkono wako ungekuwa pamoja nami, nawe ungenilinda na uovu, ili usiwe kwa huzuni yangu. Naye Mungu akamjalia hayo aliyoyaomba. Tunaona haya ni maombi ya Yabesi ya Mungu kumwongeza hozi ya kumiliki kwake. Anasema huyo Yabesi alimlingana Mungu wa Israeli, alikuwa ni mtu mwema, alikuwa ni mtu mzuri, alimlingana kwamba alienda sawasawa na mapenzi yake. Na sisi jana tulikuwa katika toba ili tuweze kumlingana Mungu, ili tuweze kwenda sawasawa na makusudi yake, tusiwe na chochote. Kumlingana Mungu ni kwamba huna kikwazo chochote, na ndio maana tuliingia kwenye maombi ya toba kuondoa vikwazo vyovyote ili tuweze kumlingana Mungu. Alafu kisha tuombe kama vile Yabesi alivyoomba kwamba lau kwamba ungenibarikia kweli kweli na kunizidisha hozi yangu, hozi yangu, kwamba wigo wa kumiliki kwangu, territory yangu, kwamba Bwana ungenizidisha ili kwa ajili ya hiyo, ili kwa ajili ya hiyo nami niweze kukaa katika ushindi na huzuni yangu iniondoke. Kwamba Yabesi aliomba maombi ya kuinuliwa, maombi ya kupelekwa viwango vipya, maombi ya kubarikiwa. Na ndio maana akasema ungenibarikia kweli kweli. Na sisi tunahitaji kubarikiwa, na ndio maana ni mfungo wa siku tatu wa kutembea kwenye mbaraka wa Bwana ili hozi zetu, territory zetu zipate kupanuliwa, tuweze kutembea katika wigo mwingine kabisa mkubwa wa kumiliki na kutawala. Na ndio maana maandiko yanaeleza dhahiri ya kwamba Bwana alitupa neema ya kutawala, kumiliki, kutawala na kutiisha, kwamba kuwe huru. Akasema mtatawala vyote, kwa maana ya samaki wa baharini, ndege wa angani na vyote ambavyo vimewazunguka vitakuwa chini ya mikono yenu, mtavimiliki, mtavitawala na kuvitiisha. Lakini adui akaingilia kati. Adui alipoingilia kati katika maisha yetu ya kila siku, unakuta kuna mipaka ya kutawala kwetu. Kuna namna ambapo hatufiki kwenye level, kwenye viwango vile ambavyo Mungu alitaka tutawale. Unajikuta tu kwenye ndoa yako kuna mahali haufiki kwenye utawala, kwamba ndoa yako haina amani. Ukishakosa amani na maisha bado hujaitawala hiyo, haijawa mali yako, ila ndoa yenyewe ambayo ni utawala wako ya amani, furaha na ushindi. Vikisha kuwepo hivyo vitu vyote, tayari hapo umeimiliki na kuitawala, kwamba accessories, vile vitu vyote vinavyopatikana kwenye ndoa viko ndani ya mikono yako. Tunapoongelea baraka za kuinuliwa kiuchumi, tunaongelea kwa habari ya kutawala vitu, kuvimiliki na kuvitiisha. Ni namna gani umebarikiwa, level zako, viwango vyako vya kutawala uchumi. Unakula nini, unavaa nini, unalala wapi, unaishi wapi, unatumia nini? Vyote hivyo vinadhihirisha namna gani umebarikiwa kiuchumi na unatawala vipi uchumi wako. Sasa hivyo ni vitu vichache ambavyo naweza nikavitolea mfano, lakini tunapoongelea kwa habari ya kumiliki, kutawala na kutiisha, ni vitu vyote, vitu vyote. Sasa kama Bwana aliachilia hiyo, kuna mahali tunahitaji Bwana atubariki ili turudi kwenye utawala wetu wa mwanzo, kama Yabesi alivyoomba hozi yake ipanuliwe, amiliki zaidi. Kuna namna alitaka ya kwamba ale chakula kizuri zaidi, avae mavazi mazuri zaidi, atembee kwenye magari mazuri zaidi, alale kwenye nyumba nzuri zaidi, afanye kazi ofisi nzuri zaidi. Kuna mahali anataka hozi yake.
Yake ipanuliwe, na sisi tunataka Bwana atubariki. Uwe na amani ya kutosha, uwe na furaha ya kutosha, uwe na ushindi wa kutosha, uwe na afya ya kutosha. Kuna mahali tunahitaji Bwana apanue hozi ya kumiliki kwetu, kama alivyopanua hozi ya Yabesi. Bwana alimlingana Yabesi alimlingana Bwana, akamuomba Bwana, Bwana akampa sawa sawa na vilivyoomba. Na aliomba kubarikiwa, aliomba kubarikiwa kweli kweli, kwa maana hakutaja kimoja kimoja, aliomba hozi yake ipanuliwe, territory yake ipanuliwe, kumiliki kwake kuongezeke. Leo tunakutoka mbele za Bwana na siku nzima leo tutaomba Mungu apanue hozi za kumiliki kwetu. Bwana apanue territory zetu, tutembee kwenye ushindi zaidi, tusitembee tena kwenye mateso, tumiliki na kutawala na kutiisha vyote ambavyo Mungu alivikusudia ndani ya maisha yetu. Inawezekana, yote yanawezekana kwake yeye aaminie. Nasi tumeamini, na ndio maana tumeenda mbele za Bwana kutaka tutembee kwenye mbaraka wake, tutembee kwenye baraka za Bwana ili tuweze kumiliki na kutawala na kutisha vyote vinavyotuzunguka na vyote vilivyoamriwa na vyote vilivyokusudiwa ndani ya maisha yetu. Hakika litatokea. Haya ni maombi makubwa sana ambayo tumeshawahi kuyafanya, hapa mahali katika ibada zetu za Anza Siku na Bwana. Haya ni moja ya maombi makubwa sana ambayo tumewahi kuyafanya. Kwa hiyo hapa tunaenda kumsihi Bwana kwamba siku hizi tatu Bwana akatuinue, Bwana akatubariki, Bwana akatufanya tutembee kwenye mbaraka wake, na hozi za kumiliki kwetu zitanuliwe, ziinuliwe, zipanuliwe, tumiliki zaidi kwa zaidi, sawa sawa na makusudi yake. Taka tuende mbele za Bwana tumshukuru Mungu kwenye hii siku ya tatu ya siku ya pili ya mfungo wetu wa siku hizi tatu za mfungo wa kutembea kwenye mbaraka wa Bwana. Leo ni siku ya pili, Bwana akatutendee. Tunaenda kuomba leo maombi ya Yabesi kwamba mahali palipopungua pakaongezeke. Bwana I enlarge territory ya kumiliki kwako, I enlarge hozi yako, apanue hozi ya kumiliki kwako, na utamshangaa Mungu vile Mungu anaenda kufanya ndani ya maisha yako. Taka tuende tumshukuru Mungu kwa dakika chache. Baba Mtakatifu, asante kwa ajili ya neno ambalo umeliachilia katika ibada yetu ya Anza Siku na Bwana. Tunakushukuru kwa jinsi ambavyo umetuandaa. Roho Mtakatifu, asante kwa jinsi ambavyo umetuandaa kwa siku yetu ya pili ya mfungo, katika hizi siku tatu za kutafuta uso wako ili tuweze kutembea kwenye baraka zako, kwenye mbaraka wako Baba, katika jina la Yesu. Leo tunakuja sawa sawa na maombi ya Yabesi. Mungu aliye hai, panua hozi za kumiliki kwetu, enlarge our territory. Mungu aliye hai, mahali popote ambapo adui ameshikilia kumiliki kwetu, tumetembea kwenye mateso, tumetembea kwenye huzuni, tumetembea kwenye hali ya kushindwa, lakini si mpango wa Bwana. Bwana ametupa neema ya kumiliki, kutawala na kutisha vyote vinavyotuzunguka, ndege wa angani, samaki wa baharini na vyote. Mungu aliye hai, tupe neema ya kumiliki na kutawala sawa sawa na makusudi yako, sawa sawa na mapenzi yako, tukatembee kwenye nguvu zako katika mfungo huu. E Bwana, ukainuliwe Mungu wa kweli, utusaidie Bwana kutembea kwenye mbaraka wako. Yote yanawezekana. Umesema mambo mengine hayawezekani pasipo kufunga na kuomba, nasi tumefunga siku ya leo, ikiwa ni siku yetu ya pili ya kuziendea siku tatu za mfungo wetu wa kutembea kwenye mbaraka wako. Roho Mtakatifu kanyoshe mapito. Bwana Mungu aliye hai, ukatengeneze njia ya kutembea kwa mbaraka wako Mfalme. Watoto wako mahali penye vishiku ukaving'oe, watoto wako mahali penye miti ukaisambaze. Roho Mtakatifu, kwenye viambaza vikang'olewe, kwenye kuta zikabomolewe, kwenye vilima vikasawazishwe. Tutembee kwenye mbaraka wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, Baba, waijua mioyo ya watoto wako, wayajua mapito ya watoto wako, wajua waingiapo na watokapo, unawajua vyema. Mungu aliye hai, kuna mahali wanatamani kwenda kwenye mbaraka wako, haiwezekani pasipo nguvu zako. Tunahitaji neema yako, tunahitaji nguvu zako. Tutie mafuta mabichi, achilia mafuta mabichi, achilia Mungu aliye hai mafuta ya kuinuliwa, mafuta ya kupelekwa viwango vipya, mafuta ya kupanuliwa hii hozi za kumiliki kwetu katika Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako. Asante kwa ajili ya siku ya leo, asante kwa ajili ya mfungo wa leo. Kila mmoja unaachilia neema kwake na kumtia nguvu. Hakika tutatembea kwenye ushindi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen. Mungu akubariki sana. Unaweza ukajiambatanisha na maombi haya ya mfungo kwa sadaka yako njema, na hizi sadaka za mfungo wetu tunazipeleka katika ununuzi wa board, gypsum board katika ile hosteli ya Mlima wa Maombi. Kwa hiyo vile utakavyozidi kuinuliwa sana, endelea kutoa sana. Haijalishi jana ulitoa na leo, kama Bwana amekuinua toa. Kama uko kwenye nafasi toa. Jinsi unavyozidi kutoa, unaruhusu baraka kukufuata, unaruhusu kutembea kwenye mbaraka wa Bwana. Tunahitaji board, gypsum board kwa ajili ya mafundi kuendelea kuzitengeneza zile board pale Mlima wa Maombi, na wapo pale wanaendelea. Nahitaji Mungu aguse maisha yako na kukufunulia baraka alizoziachilia mahali pale ili ujiambatanishe. Bodi moja inauzwa shilingi 16,000. Kwa hiyo unaweza ukaamua ununue bodi ngapi. Unaweza ukasema nanunua bodi 10, nanunua bodi 20, nanunua bodi 30, bodi 50 ama bodi moja mbili, vyovyote utakavyoweza, jinsi Bwana atakavyokugusa. Tunahitaji kama bodi 120 mpaka sasa. Kwa hiyo vile Mungu atakavyokubariki, hebu husika na madhabahu hii, husika na Mlima wa Maombi na ujenzi wa ile hosteli. Mungu atakuinua. Na ukitoa hela ya bodi, ingia kwenye message, andika kwamba hii sadaka yangu ni kwa ajili ya mfungo, lakini nimeitoa kwa ajili ya bodi. Mungu aliye hai, ninaomba unibariki 1 2 3. Na mimi nitaifungua ile message, nitaisoma, nitaithibitisha kwa maombi, kumwambia Mungu ninaomba thibitisha katika jina la Yesu, na yote atatimia, na kuhakikishia yote atatimia. Kuna milango itafunguliwa. Hebu jihusishe katika ununuzi wa hizi bodi, usipitwe na hizi baraka, usipitwe na huu mbaraka wa Bwana katika hizi siku tatu za kutembea katika mbaraka. Mungu akubariki. Unaweza ukatuma sadaka yako kwa namba zifuatazo: 0686953030 au 0625953030 au 0713842123 ama 0744982517. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema. Amen.